Usijali. Sawa. So endelea na kinywaji.
Sawa.
Mbona yani you are taking time kufanya kila kitu. Hmm? At least time umetake your time kidogo.
Mm.
Hiyo kufikiria mingi umepunguza and I appreciate that.
Yeah. Nakwambia hata mambo yangu ingekuwa tu mzuri, hata naweza beba watoto niende nao mashambani, lakini sasa ina shida, nitawapelekea nani?
Hmm?
Madhi hayuko. Mm. Hata simu yangu inazima na sijaambia msichana anapika nini, napikia watoto nini. Lunch niwekee kwa moto.
Oh, sawa sawa.
Mm.
Wa,
Imekuwa ngumu, imekuwa ngumu.
sana.
Nakwambia ningekuwa tu maisha yangu ingekuwa tu venye normal ilikuwa,
Mm. Lakini mam,
ningeenda tu.
iko hivi, kuna marafiki wangu kama watatu hivi wanaitisha oda ya maembe, wengine wanaitisha ice na nini.
Mm. Mm.
So ningetamani tu tafadhali.
Au ice sahi watanunua watanunua ice, lakini nategemea yenyewe.
Okay, mi marafiki zangu ni wakali pia wako na mafriji zao.
Mm.
So
Oh, wanataka za kutumia, si za kuuza.
wakutumia tu. Na wengine pia wanataka za kuuza.
Baba. Mm.
Siko sure. Wako hapa pia they nini.
Mm. Mm. Wewe
Wata nini?
watakuongelesha. Mi sahii mtu wasinipigie simu sahii juu nimeshazima simu.
Nikuulize, bado ziko kwa store? Ziko.
Niko na ice, niko na stock.
Okay.
Mm.
Anyone would like to support Mama Gift?
Eh?
Anyone pale kwa wale wenye walikuwa wanaitisha nini tafadhali.
Mm. Mm. Laki wenye watu wanataka biashara
Yeah,
sawa, unaweza ongea nao.
Makasiriko, makasiriko tu.
Baba Gift.
Hmm? Umeacha kulia. Umeacha hiyo kulia ulikuwa unalia.
Nilikuwa nalia juu yako, umesikia? Nilikuwa nalia juu yako.
Hmm? Unalilia kwa nini? Mbona mimi sikulilia?
Nani?
Mbona unalilia mimi?
Mi naweza kulilia wewe?
Hmm?
Mi nishakuoga mkono.
Hmm?
Umekuja nini hapa sasa?
Hiyo ujinga kwa juu nilikuambia naenda kutoa kamacha.
Umekuja nini? Uende umtoe usimtoe, hiyo sio shida yangu.
Hmm? Unamwekelea vitu za uongo. Hmm?
Eh, ni mimi nilimwekelea.
Unamwekelea. Niko na valid documents.
Eh.
Nakwambia nimekaa naye over 10 years. Ako na ID ya Kenya na ako na Uganda. Kila kitu ako nayo.
Hata akuwe na nini, hata akuwe na nini, hata akuwe na death certificate yake sitaki kujua.
Hmm? Valid kila kitu. Hmm.
Wewe umenifika mwisho, sitaki stori zako, sawa?
Nimekufika, nilikuwa nataka nikufike hivi.
Eh, na divorce kesho nakuletea pepa za divorce asubuhi.
Nilikuwa nataka unifike hata wewe. Nilikuwa nataka unifike hata wewe.
Tuna divorce na wewe. Na divorce na wewe.
To divorce.
Na hao watoto utaiwaona wewe.
Mm.
Eh.
Mtoto wangu anashinda baby care juu yako.
Eh. Mm. Eh.
Mmeweka mtu wangu ndani.
Kaa na huyo mmoja wako. Au wawili usiwahesabu. Irene wangu na Gift hawatanishinda. Sawa? Hata unanijua.
Uko na akili mzuri wewe.
Eh, niko na akili mzuri.
Hmm? Mimi ndio nilikunywa sumu, si kuwekewa na mtu.
Eh. Na kwa hivyo ulikuwa unakunywa sumu ya mwanamke? Umekosa akili wewe?
Mimi ndio nilikunywa. Nilikuwa nataka mjue.
Unakunywa akisi, unakunywa sumu wewe unajisikiza vizuri juu ya mwanamke?
Hmm? Tunakosana kitu kidogo. Wewe unakuja unaiendeleza, unafunga mtu wangu ndani.
Mm.
Hmm?
Mm. Na mbona hapo, mbona kabla ukunywe sumu mbona hukumwambia unaenda kukunywa sumu?
Kwa nini mlimweka ndani? Nakwambia kila kitu iko hapa. Kila kitu iko hapa.
Sasa hii ni sisi, hii ni nonsense, hii ni nonsense.
Documents naenda kumtoa saa hii. Naenda kumtoa saa hii.
Hii ni nonsense unaniambia hizi ni nini?
Naenda kumtoa saa hii.
Enda ukamtoa ama ukose kumtoa. Sio shida yangu.
Na wewe, na hii ujinga uko nayo wewe.
Aiwe enda, mimi ni mjinga.
Hmm?
Ni mimi ni mjinga.
Yaani unanifanya nisaidie, unanifanya hata eh?
Eh, hiyo miaka 12 tumeishi na wewe, nimefunguka nimejua mimi ni mjinga.
Hmm? Unafanya hata mama aanze kunichukia wewe.
Mm.
Hmm?
Tumkani uheshimu hata wazazi wako.
Unashinda ukiwaelezea mambo ya pombe yangu, sumu yangu, na nini unashinda ukiwaelezea?
Uheshimu wazazi wako. Mm. Mimi ndio nimuelezea ama mamako ndiye alinielezea?
Hmm? Wewe
Mama yako ndiye alinielezea, sio mimi nilimuelezea, sawa?
nakwambia kila kitu niko nayo hapa.
Ah, akue asikue.
Kila kitu niko nayo hapa.
Nimekwambia hata kama na death certificate, sitaki kujua.
Kila kitu niko nayo hapa.
Si unaniambia nini?
Sawa? Sawa. Kila naenda kumtoa saa hii.
Ah, hiyo yako ni upuzi unaniambia. Unaniambia nonsense. Hiyo ni upuzi unaniambia wewe. Unaniambia nini wewe? Umenibeba ujinga sana wewe.
Mm.
Na kila kitu yako nimemaliza.
Uko na nguvu?
Sikutaki.
Uko na nguvu?
Eh, niko na nguvu. Nitajikalisha na watoto wangu. Hata unanijua. Nitajiweka na watoto wangu. Enda ukae nao wako.
Amekuambia nini?
Na mimi nikae. Mm.
Amekuambia nini wakati alikuwa hapa?
Mm. Mimi sikuwa nakuja kwa sababu yako, nilikuwa natafuta madhe.
Baba Gift. Oh, oh,
Sasa hivi madhe ametoroka kwa sababu yako. Baba pia ametoroka kwa sababu yako. Eh?
okay, I've taken my.
Yaani hata kuwa OC ilikuwa afadhali kuliko huku.
Ah.
Hmm?
Enda, enda hata uende wapi?
Mm.
Sitaki kujua. Enda kabisa. Enda kabisa.
Okay.
Sitaki kujua.
Je,
Eh,
Nini wewe?
naomba nikuulize, amekuambia nini wakati alikuwa analia?
Hata ukitaka enda kamacha kwa Uganda kwao. Sitaki kujua.
Hmm?
okay.
Hiyo machozi ilikuwa ya nini? Alikuwa anakuelezea nini?
Sawa.
Eh.
Ni ya madhe, si ya juu yako. Siwezi lia juu yako.
Kaa chini kwanza.
Ni ya madhe.
Sawa.
Kaa chini nakwambia.
Tuongee nini na wewe?
Kaa chini.
Tuongee na nini wewe?
Okay, sawa guys.
Umekuwa mang'aa?
Umenikosea, umenikosea.
Umekuwa mang'aa?
Sasa umenifanya roho yangu ikue ngumu.
Mm.
Nilikuwa nafikiri utabadilika, lakini ubadiliki, ubadiliki.
Imekuwa ngumu. Amekuambia nini? Alikuwa anakuelezea nini?
Atuendelee tu document za nani?
Alikuwa anakuelezea nini niambie?
Baba Gift, one thing naweza taka sisi wote ni watu wazima hapa. In fact,
Ulijibizana babako akakasirika akaenda, ukajibishana madhe ndio alienda.
Sikiza, sio wewe nimeuliza wewe, sio
Eh? Ah,
wewe hapana, hapana.
wewe nimeuliza.
wewe, uko na nguvu, uko na nguvu,
Nyamaza kwanza niongee.
Tafadhali.
nimekupikia uji hiyo siku umeshiba sasa.
No need.
Mm?
Tafadhali, kaa chini hapa kidogo.
Si ungeniongezea simu nyingine.
Okay. Baba Gift, uko kwangu, tafadhali nipe tu respect moja. Have a seat. Tafadhali.
Ako kama huyo bibi yake hana heshima.
Mama Gift, have a seat.
Unajua je, nasikia vibaya.
Yeah, najua.
Kifua yangu imeingia baridi.
Najua.
Hmm?
Na ndio mimi nakwambia.
Unasikia vile nakohoa kohoa?
Ndio nakwambia. Sikiza. Kitu imehappen hapa, hebu karibia hapa kidogo tafadhali. Karibia kidogo tu nakuomba. Tafadhali. Haya, sawa. Mama Gift alikuwa hapa akitafuta mamake, mama yako. Unaona? Na kitu moja nitakwambia. Sijui kama hii unajua ama sijui kama umeingia kwa TV ukaona. For real. Huyu mwanamke huyu madam.
Sina hiyo masaa ya kuangalia kwa TV. Nakwambia unielezee wewe.
Sina kuelezea.
Mm.
Huyu madam, ile wakati hiyo time yote ulikuwa mgonjwa. Hiyo time yote ulikuwa hujisikii. Me I was there. Hata zingine sikuwa na shoot.
Yeye hata ukishinda kumwelezea mtu ana asanti, ana asanti huyu. Ana asanti.
Nakwambia leo, leo nimeshughulika, nikashughulika.
Ana asanti. Leo kuna nini?
Unaona zimetoka kwangu.
Shughulika kabisa.
Kila kitu niko nayo. Hmm? Unajua mbona hujanielezea kama mmefunga nini bibi yangu?
Sasa nitakuelezea ukiwa wapi? Si ulikuwa hujisikii?
Hmm?
Nitakuelezea aje?
Ungenielezea hata kama nikufa nikufe. Ungenielezea.
Hata wakati kuwa pale kwa kiti.
Kuna siri zingine hufai kuficha.
Sikia, sikia. Ndio ujue hawa watu wanakujali.
Mm.
Hata kuwa pale kwa kitanda kuna wakati uliitana Mama Zawadi. Wakakwambia wako hapa nje. Mamako mwenyewe akakwambia hivyo. Umemsikia kwa simu wakati ulikuwa unapiga simu.
Aliniambia
Nafikiri umesikia mamako akiongea. Tafadhali. Mamako saizi ametoka nje.
Nimekupembeleza sana. Oi.
Ameenda. Baba Gift, angalia. Wewe
ametoka ameenda wapi? Ameenda wapi? Na kwa nini mnamuuzisha? Hmm? Kwa nini mnamuuzisha kwa vitu zingine kama hizi? Mbona mnamuuzisha?
Nani amemzisha? Wewe ndio umemuzisha.
Hmm?
Wewe ndio umemuzisha wazazi wako.
Yaani lazima kila kitu uelezee mama.
Wewe ndio umeweka wazazi wako kwa hii shida.
Hmm?
Sawa? Lakini sasa juu nimejiondoa, eh? Songa na maisha yako na mimi nisonge na yangu.
Ujiandae uende wapi?
Eh. Nakwambia asubuhi na mapema naendea pepa za divorce. Tuna divorce na nakuacha vizuri sana.
Nani atasaini?
Umeona nikiwa mjinga sana.
Utajisainia zote wewe. Hmm?
Utazisign.
Hmm.
Utazisign.
Mm.
Utazisign wewe.
hebu angalia.
Nakwambia utuoni.
Labda nikuwe mimi sio kamacha.
Unioni?
Baba Gift.
Mm.
Utanipeleka wapi na hiyo kamata yako?
Sasa
Nikuwe mimi sio mama nini baba Zawadi.
Utasign.
Mm.
hebu nikuulize Baba Gift.
Labda usainiwe na mama Zawadi.
Baba Gift. Baba Gift. Do you be
Nisaidie, ndiye amenioa. Ndiye alinioa, ndiye anisaidie pepa za. Aki wewe. Wewe, wewe. Wewe.
Nimekuambia.
Mimi hakuna mahali nakuhitaji kwa maisha yangu, sawa?
Okay, kilichokuleta hapa ni gani Baba Gift?
Sai. Nini ulikuwa umekuja kunitafutia nini? Ulikuwa unanipigia simu unanitafutia nini? Nakuja hapa umekimbia umesweti sweti hapa.
Hmm?
Nakimbia umesweti sweti nakimbia. Naenda kuona mama Gift.
Hmm? Unafikiri nimetoka wapi saa hizi?
Mimi nani kwako? Sitaki kujua mahali umetoka.
Unafikiri hiyo?
Sitaki kujua mahali umetoka.
Unafikiri hiyo wanao nimetoka wapi?
Sitaki kutoa.
Hmm?
Sitaki kujua mahali umetoka.
Hmm.
Sitaki kujua.
Ilifika aje mkafunga bibi yangu na kuuliza? Kwa nini mlimwekelea mambo ya sumu?
Afungwa asifungwa inihusu, inihusu.
Mm. Mm.
Inihusu. Mbona kabla kama ni wewe ulikunywa sumu, mbona kabla hujakunywa hukumwambia ajitetee?
Wewe na hiyo sumu mnaweza testify. Mko na nini? Mko na evidence kama niliekewa sumu.
Albanas.
Si wewe sasa umetuambia wewe ulikunywa sumu.
Unajua mimi nilikosana na bibi yangu. Mimi nilikosana na bibi yangu. Hmm? All of a sudden
Albanas, unaweza kuuliza swali saa ingine.
niulize.
Mtu anaweza kuuliza pale kando.
Hmm.
Kwani umerogwa?
Nimerogwa na nani?
Kwa sababu kila kitu iko wazi and you're still fighting for nothing.
Hapana, hata mtu anaweza pewa pesa atengeneze kitu yake aseme hii nilimfanyia hii, nikamfanyia hii, ndio mwingine afanikiwe venye mimi.
Sio mke kwa hii.
Na kama wewe ndio ulikunywa sumu, mbona ukaita rafiki yake kwa bar? Kama mlikuwa unataka mumwekelee ndiye amekuwekea.
Sasa hiyo inakuhusu nini? Kwa hivyo mtu asikuwe na marafiki zake kwa baa, hiyo inakuhusu nini?
Hey. Maisha na si umekunywa sumu, uite mwenzako na umekunywa sumu.
Hmm. Nimwambie nimekunywa sumu.
Afike pale, afike pale, sasa ungekufa.
Hmm.
Si unajua ingesemekana ni yeye.
Ama anisaidie kukunywa.
Afadhali usahii umesema ni wewe. Huyo mtoto wa nyesi angeozea ndani. Mbona kunywa sumu na umuite?
Kwa nini mlikimbilia kumwekelea kamacha?
Mbona mlikimbilia kumwekelea Kamacha?
Okay, wacha nikwambie.
Tumwekelea tukiwa wangapi?
Niko na documents, all of them very valid.
Wewe nakwambia nchi yote inajua ni yeye alikupoison, lakini umefanya vizuri ukasema ni wewe. Na hata labda alikuwekea na unataka kumfunika useme ni wewe. Mimi nakujua vizuri sana.
Kufunika ni wewe.
Sasa nikuulize, ulikuwa unakunywa sumu kwa sababu gani?
Hiyo
Ndio nakuuliza. Tujaribu tu, okay, tuiweke.
Sasa uone yeye ukikimbizi.
Si wewe ndio umesema wewe ndio ulikunywa. Sasa iweke wazi basi.
Sasa nitakuelezea utasaidika aje nayo nikikuelezea.
Kwa sababu si mimi nasaidika peke yake. There's so many people wako na hiyo question mark. You don't know how many people wamekuombea ukiwa pale ndani.
Je, hata hatusaidiani na huyu mtu.
Mama Gift.
Mimi
Mimi sisaidiani na huyu
Sometimes
naombewa ama
mtu.
pia appreciate.
nalaaniwa?
No. No, everyone was like, Baba Gift ako sawa. Baba Gift ako sawa. No, you are here complaining. What do you think? Hata kama ni wewe ulikuwa unaambia mtu na kuja akiongea shit. Hata unaweza
Tulikosana. Tulikosana tena sana na Mama Zawadi.
Aha. Aha.
Sasa ika happen, mimi hata sijui, ni temper tu ilikuwa juu.
Eh. Eh. Eh.
And I think hiyo temper ilileta tu na nilikuwa tena mlevi. Nikakimbilia. Hata sijui nani aliniletea sumu.
Naona sigara yangu ananipigia, sijui ni shida gani nataka.
Sijui ni nani aliniletea hiyo sumu.
Wacha tu niende.
Mimi nilijipata tu kwa hosi. Sijui hata ni nani aliniletea hiyo sumu.
Magift, acha akuelezee ni nini kilitokea.
Nikaa chini.
Tafadhali. Msikize tu. Msikize tu. Acha akuelezee.
Sumu mimi ndio nilijikunywia sumu yangu. Sawa?
Shida ya kunywa ilikuwa gani? Wewe mwenyewe uliona ni sumu ndio hiyo unakunywa.
Tulikosana kuhusu maneno ya DNA nikiwa na Kamacha.
So ndo ukaikunywa. Ukakunywa ukufe ndo sasa usione DNA.
Sasa juu amekataa mtoto afanyiwe DNA unakunywa sumu.
Okay, mimi ndio nilikuwa nataka sasa. Eh? Lakini Kamacha ako against.
Mhm.
Sawa? Kamacha ako against hiyo DNA kabisa kabisa. Sasa sijui ilifika aje. Nikakasirika.
Eh?
Na yeye akakasirika. Mi nikatoka nikaenda. Nikaenda nikajiekelea. Nijipata na rafiki yake, rafiki yetu, okay? Nakumbuka mara ya mwisho nilikuwa na rafiki yetu. Lakini sumu sumu ni mimi nilijikunywia mimi. Juu hata nilikuwa nayo nikienda club.
Ulikuwa na sumu already.
Nilikuwa nayo. Mko na nini nyingine?
Na unafanya hiyo ujinga kwa nini?
Mimi ndio nilikunywa sumu na nilikuwa nayo kwa mfuko. Okay. Kwa hivyo mambo ya kuwekelea Kamacha,
Yaani una behave kama teenager. Mbona una behave kama teenager wewe mzee?
Na
Yaani badala uzeeke unaendelea kuwa mtoto.
ulikuwa unaita Masi kwa club kufanya nini?
Ulimusi.
Tukakunywe.
Na umekunywa sumu alafu unasema na sasa hiyo umekunywa sumu?
Tukastarehe.
Ukastarehe na nini ulisema una pesa?
Sikuwa nimekunywa sumu.
Au ulikunywa akiwa kabla afike?
Hata sikumbuki tukipatana na yeye. Lakini nilimpigia simu mimi.
Lakini ukumbuki mkipatana.
Sikumbuki tukipatana.
Baba Gift, hata vile una
Hai.
Maybe nilikuwa nataka aondoe kimwili kwa nini?
explain hiyo nini ikae haikui kweli.
Nilikuwa nataka tu aondoe kimwili.
Wacha nikwambie je. Mimi sasa sina haja na Baba Gift. Sina haja na Baba Gift. Lakini hii kitu anaelezea hapo kuna kitu anajaribu kufunika.
Ni nini najaribu kufunika?
Huyu si alijikunyisha sumu.
Vichua, ni nini gani una nini?
Ukunywe sumu alafu ite mtu muende mpige sherehe.
Una marafiki zako eh?
Lakini siwezi kunywa sumu na nataka sherehe.
Baba Gift.
Unaweza waita ukifanya kitu yako kama okay.
Nikaa kununua sumu uende ukunywe ukakufa na uitishe change.
Kufa sio rahisi.
Ya nini? Si uache hiyo change.
Nakwambia kufa sio rahisi.
Hai.
Hata labda yeye ndiye aliniokoa. Labda hata aliniwekea maziwa kidogo, simu isinimalize. Sawa.
Unajua wakati ulikunywa hiyo sumu ukikimbizwa hospitali, wakati mamako alipata hiyo habari alifaint.
We.
Alifaintia hospitali, unajua hivyo?
Sasa ningeonea wapi bro?
Na sasa saa hizi venye mamako ametoka, you are here complaining.
Ningeonea wapi?
Mbona usifungue macho uone watu wanakutakia mazuri na wewe unajitakia mabaya?
Wewe unaona nifanye nini wewe?
Naona ni ufanye nini na?
Niache mtoto wenyewe aendelee na kuumia huko.
Mbona huyo mtoto?
Zawadi ndio hiyo yako nini daycare.
Yeah.
Eh?
Okay, wewe shida yako ni gani?
Hapana.
Shida yako ni gani?
Sina kuwa na familia mbili kwani?
We je. Huyu mtu atusaidiane.
Nataka kuwa na familia mbili.
Na hii anaongea tu nonsense. Hakuna kitu ya maana. Umenitia nini? Baadaye ulikuwa umenitia, ulikuwa unanipigia simu ulikuwa unaniambia nini?
Nilikuwa nakwambia, nilikuwa nataka nijue kutoka kwako. Kwa nini mlimfunga Kamacha? Kwa nini mlimfunga? Kwa nini mlimfunga?
Hebu niondokee nipite. Hiyo inihusu. Hiyo inihusu.
Mlienda kusema aje huko?
Hii ni usu.
Nini mlienda kusema huko ndio afungwe?
Enda ukaangalie utaambiwa huko.
Auone zile disrespect amekuwa akidisrespect
Enda.
OB iko nayo wewe?
mama yako.
OB iko wapi?
Nakwambia usiniulize chochote, sawa?
Mnaacha mtoto wa wenyewe aendelee na kuumia huko.
Na mambo zako sitaki, sitaki.
Nyinyi mkisareka na huku mkija kulilia huko. Eh?
Sitaki, sitaki mambo zako. Na nikuja hapa sio nilikuwa natafuta. Mimi nimekupigia simu tangu utoke. Umeona hata call yangu sio ndio umenipigia saa hii? Sina haja na wewe, sina haja na wewe.
Mimi nimekutafuta.
Ngojea divorce paper peke yake.
Nimekutafuta na hakuna kitu umeniambia. Nimekutafuta na hakuna kitu umeniambia.
Nikuache. Ulikuwa unatafutia nini?
Hata hivyo una nini?
Sina kitu ya kukuambia mimi. Sina kitu ya kukuambia.
Hata hivyo unatafuta documents zangu, hakuna kitu umeniambia.
Hakuna. Na hakuna kitu nakwambia.
Mlimpeleka aje?
Sijui, sijui, sijui na sitaki kujua.
Mlimpeleka aje huko?
Hakuna kitu nakuelezea.
Je,
Kama usikize mamako mimi ndio utasikiza. Kama usikize babako mimi utasikiza, utanisikiza.
mimi nafaa kuwa na bibi wawili. And that is final.
Sina kuondokea uwe kamacha na wewe mwingine.
Wacha niende nimtoe. Acha niende nimtoe.
Mimi nakuombea hata ukuwe na sita.
Acha niende nimtoe.
Hata kuwa na sita.
Eh. Mlikuwa mna okay.
Oh, hata sita. Mwanaume hata uoa 10. Siko na nguvu ya kuoa.
Ongezea. Ongezea.
Ende ukaoe. Nani amekukataza?
Ama nipunguze niongezee wengine.
Sasa ni vizuri uondoe kisirani uoe hao wengine.
Eh. Nani kisirani?
Mimi, si ndio mimi ndio uliniambia mimi ndio kisirani ya maisha yako.
Mimi sijasema wewe ni kisirani.
Si uliniambia hivyo?
Sijasema wewe ni kisirani. Sijasema hivyo. Sijasema hivyo.
Uliniambia hivyo. Juzi uliniambia mimi ndio niko na kisirani.
Sijasema.
Umesahau? Hata usini uliniambia wewe mimi ndio nakuletea kisirani.
Acha kunitengenezea vitu zako.
Mimi ndio nakuwa na kisirani.
Baba Gift. Baba Gift.
Mimi nishai kujibisha lakini leo tumejibishana.
Niambie.
Na sitaki story zako. Hebu niondokee.
Kuna kitu umeniambia?
Niondokee. Hakuna kitu nakwambia nini mimi? Sina haja na wewe.
Niambie yako ndani wewe.
Ai? Sijui. Enda mtafute. Sijui.
Hujui kwenye yako.
Pigia madhe umuulize. Sawa?
Siongei na mama. Siongei na mama.
Madhe ndiye alipigia makarau na yeye ndiye anajua makarau na kila kitu. Na si hiyo kitu inihusu.
Na kwa nini siongei na mama? Wewe uniambie.
Sikwambii juu sijui hao makarau na sikuwapigia na siku sikwambii.
Wewe uniambie wewe.
Sikwambii, sawa? Na story ya makarau sijui na hakuna kitu najua. Pigia madhe umuulize hayo maswali. Na mimi story yako na hiyo familia yako hii ingine sitaki kuelewa.
Oh. Nilisaidika na wewe. Si unajua kwenye yako? Unajua kwenye amefungwa?
Huyu atakuelezea.
Mama ashakuelezea?
Huyu atakuelezea. Ngojea pepa wewe kwenda huko.
Ah, na wewe hata wewe enda. Enda.
Kwenda.
Unashinda hapa kuniambia. Enda, hata wewe enda.
Kwenda. Mange
Unashinda hapa kuniambia. Si unajua kwenye yako wewe?
Sasa mimi ndakuelezea nini?
Mama hajai kuelezea. Si unakuanga through na mama, anakuelezea kila kitu.
Kunielezea nini? Niko through na yeye lakini zile disrespect uko nazo kwa mama yako bro, that is not right.
Wewe unataka nifanye nini wewe?
Nataka ufanye nini? No, wewe unafanya nini? Wewe unafanya nini?
Unataka nifanye nini?
Mimi sitaki ufanye kitu.
Mimi sitaki mambo ya DNA, sikatai.
I'm nobody. I'm nobody in your life. Listen, eh? I'm nobody in your life.
Yeah.
But you are doing it all wrong.
You are somebody. You are somebody. Because you are the cause of all this. Sawa.
Yeah. But one day, one time, utakuja kuipenda. Na utakuja kunipenda kwa hii kazi.
Nishai kupenda. Nishai kupenda already.
Hujapenda. Hujapenda kazi yangu. Otherwise ungependa kazi yangu ungechange.
Unataka niseme aje?
Your mother was there crying. I saw her. In fact, naweza kuwekea hapa kwa TV yangu uione vizuri. She was crying like anasema Albanas, listen.
Unataka ni kuwa proud kiaje? Nikuzawadi kama
Alikuwa anasema Albanas.
Cheko nigonga ngonga hapa kuna masindano.
Sawa, pole. Lakini ni vile pia inaniuma. It's only that me I'm not I'm nothing in your life. But in a heart.
Hata
In a heart.
mimi inaniuma sana.
Bro, in a heart sana. For real. It is very hurting. Seeing a woman like that cry mbele ya kamera, mbele ya watu, mbele ya kila mtu. And you're there. Ukitoka OC, kamacha. She's the reason behind everything. She came there kwa Mama Gift, akicomplain, akilia, akipiga nduru ka sijui oh, sijui nini, ha, sijui. My friend, funguka macho. Let me tell you one thing. Niko na rafiki yangu mwingine anaitwa Ezekiel. I wish angekuwa hapa akuelezee. Alikuwa kichwa ngumu kukuliko. But right now ako hivi. Anatamani tu aone mke wake tu amwambie sasa. Hivyo tu peke yake. Wacha wewe saa hii unakuja hapo unamwambia you have all the documents.
Ati mama alisema nini? Alilia ati akafaint.
Your mom alifaint hospitali. Ikabidi pia yeye ameze madawa. In fact, mimi kitambo niende kwa Mama Gift nilipata akimeza madawa. She was crying.
Was it that worse? Eh?
Why don't you watch the video then? To get the whole proof.
Mimi sina hiyo time. Nashughulikia huyu mwingine atoke.
Ndio.
Ndio tujue maneno tukiwa nje.
The moment atakuwa nje,
How do you feel ukiona wacha nikuulize.
mambo ya DNA,
How do you feel ukiona Kamacha akiita mamako kipofu?
Siwezi furahia.
Huwezi furahia na umekuwa naye akimuita hivyo?
Sasa unataka nimuue ama nifanye nini?
Okay.
After all,
Unaweza nifanyia favor moja? Can I take you to my pastor?
To your pastor?
Na this time round akuombe. Kwa sababu you don't look okay.
Mgani?
You don't, si lazima nitakuonyesha.
Niombewe.
Tafadhali. Kwa sababu
Kwa hivyo una predict ni kama okay, nimerogwa.
Sijakwambia, sijaisema, but you look like.
Mtu amerogwa anakaanga aje?
Haujielewi. Kwa sababu ingelikuwa ni mimi niko hospitalini hivi, macho kufungua mara ya kwanza naona mke wangu na naona mamangu, singeita mwanamke mwingine. Sikwambii Kamacha ni mbaya kwako, you know her. Maybe you know, maybe anakufanyanga vitu mzuri kuliko mwingine huyo. Lakini tafadhali.
So you want me to quit this?
No. Sikwambii uquit. Sikwambii uquit.
Aendelee na kuumia huko ndani.
But at least patia mamako respect.
Okay, respect iko. Na pande ya Kamacha unaonaje wewe? Wewe kama mwanaume. Nimtoe na niachane na yeye, tumalizane tuende DNA, ama wewe unaonaje wewe pande yako unaonaje?
Nini nilifanya kunywa poison?
Hmm?
Nini nilifanya kunywa poison?
Kisirani yake.
Kisirani ya Kamacha.
Nilipata na temba ingine sijai.
Na ndio unaenda Na ndio unaenda kumtoa.
Juu manga nisikizi. Sasa nataka akufie huko. Na nilimleta huko.
Mimi sijui.
Hmm?
Sijui.
Unajua ile hasara nimeenda juu yake. Nataka kumalizia hivi hivi. Na hiyo DNA juu hata mama ndio inamsumbua sana. Hmm? Acha tukuje tuifanye. But me personally, mambo ya pesa sina. Wakuja waifanye vile wameamua, nitawapatia ruhusa. Wenyewe hata kama ni wapi, hata sijui hata kama ni damu watatoa, nimewaruhusu. Lakini Kamacha akuwe free. Sawa? Freedom yake ni ya maana sana. Ama freedom ya mtoto wangu. Mtoto anashinda baby care, baby care how? Na mama yake ako alive. Wewe unaweza furahia hata wewe. Hiyo ni damu yangu. Hata kama mnasema sio yangu, mi naamini ni wangu. Kwa hivyo
Kama unaamini mbona unafanya DNA then?
Si ninyi mnasema hivyo, nataka mtosheke yani Rose. I mean, mom, okay, wewe yuko.
Na ukipata si wako utafanya nini?
Nataka mom.
Unajua wakati ulikuwa hospitali kuna huyo Masi alijitokeza, huyo Masi mwenye ule ulikuwa unamuita aende kwa club, alijitokeza akasema mtoto ni wa jamaa anaitwa Shem.
Oh my God.
Sijui jamaa wa Uber mwenye anachukianga sijui anawafanya nini.
Shem. Wa Uber. Hii ni maneno ingine.
Unajua Shem?
Hii ni maneno ingine.
There is 99% proof of why your mom anachukia huyu mwanamke mwingine.
Shem wa Uber.
Yeah.
Na hiyo namba iko kwa simu. Acha hii ya Mbusia. Hiyo namba iko kwa simu.
Unaijua?
Naijua.
Kwa hivyo alikuwa anaongea ukweli.
Lakini si ni jamaa wa Uber. Eh?
Ilisemekana ndio mtoto wake. Ndio mimi naendelea kung'ang'ana.
Kwa hivyo kwa hivyo hivyo mtoto ni wangu.
Kama uko na namba yake ni vizuri sana unisaidie naye.
Chini mambo ya Shem. Si hata Shem mimi wananibebanga.
Unajua unaongea hivi, unaongea hivi, unatapatapa. Yaani unatapakatapaka.
Sasa hii mtoto ni wangu, hata hii Shem na sasa Shem ameingiza hapo aje? Walisema hivyo huyo Masi. Alisema hivyo. Are you sure? Ni wa Shem.
Nitakuwekea video muone akisema hivyo. Ama uende uangalie video tulifanya tukiwa huko kwenu. Niliweka.
Ah. Nimuendee ama kwanza nimalize hii maneno? Nimuendee ama
I know nothing.
Hmm?
It's up to you.
Ama kwanza nifanye investigation.
It's up to you.
Sinipatie advice.
Si mtoto ni wako.
Nakwambia akili yangu imejaa. Bado nameza matembe. Masindano ndio hii unaona. Ona mwili yangu imeisha within.
Na wewe unajitakia haya. Wanaokutakia uzuri hauwataki. Wanaokutakia mabaya unawataka. That's why nimekuuliza, are you sure hujarogwa? Are you sure? Na ujue mtu amerogwa ajuangi?
Hujai rogwa wewe ukasikia?
Ushai?
Bado.
Hata mimi sijui.
Sasa mambo ya uchawi, huwezi nielezea mambo ya uchawi. Mi nimezungukwa na damu ya Yesu. Hakuna mtu anaweza nigusa mimi.
Sawa.
Hmm?
Sawa sawa.
Ama kuna mahali inaendanga inatolewa. Huh? Venye unajiamini wewe, kuna mtu anaweza enda akuzunguke tena, yani akuwekea vitu zako. Mi ni muombaji naombanga. Acha hii kisirani ya kuwa ni sijui. Hii ni kitu kidogo tu. Na najua venye nitaimaliza. So, naomba mnipatie what time. Nitamake choice mimi. Sawa? Mimi ndio nitajiamulia mimi mwenyewe. Na the moment nikiendelea na kuamua, hata naweza kuwa nalala kwa lodging. Sawa? Hata sio lazima nirudi kwa, lakini huyu lazima atoke.
Hizi umezitoa wapi?
Nimezitoa kwa nyumba.
Kwa nyumba ya Kamacha.
Ni kwa nyumba yangu. Kwani kwa Kamacha ni wapi?
Kamacha na ID ya Kenya.
Kabisa. Kabisa nakwambia kila kitu iko hapa. Kila kitu ukitaka nikuonyeshe iko hapa. Valid documents for more than 10 years. Nashinda ukiniambia hapa. Kuna haja nazo nini kupeleka wapi? Hmm? Nataka kupeleka wapi? Wewe unataka photocopy.
Nataka nizione.
Nisaidie wako akuje. Hmm?
Kwani unaficha tena, unarudisha tena.
Sikupei. Sasa nakupea ya nini? Wewe ni askari.
Apelekea askari basi. Nilikuwa napelekea.
Mm. Wewe ni nani? Mimi hata sijui. Mnajishughulisha na vitu ya siwahusu nini? Hamuhusiki. Si mniachie maisha yangu. Hmm?
Sawa sawa.
Nafikiri hata mimi nafurahianga mama akilia.
Pole.
Amenilea. Ni mzazi. Pia mimi namheshimu. Sina furaha akilialia hivyo, sawa?
Acha tufanye hivi.
Lakini uamuzi yenye wanataka ni hiyo ndio siwezi kukubaliana nayo.
Acha tufanye hivi ndugu yangu.
Sio mimi wa kwanza, ni kitu hata iko kwa Biblia. Niambie. Tufanye aje?
Sawa. It was good knowing you.
Saidie na iPhone, kama uko nayo.
Sina. Naweza buy tu kwa duka hapo ukiendanga.
Bye. Salimia Bella.